Mbele yangu niko na Aishi Salum Manula, ni moja kati ya magolikipa bora kabisa, lakini msimu huu pia ni moja kati ya misimu yake bora. Amefanikiwa kuwa golikipa bora wa msimu wa klabu ya Simba, lakini leo pia ameshinda tuzo ya golikipa bora wa msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, sambamba na kutangazwa katika kikosi cha wachezaji bora 11 wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara msimu 2017 2018. Aishi, mambo vipi?
Safi safi, habari yako?
Hongera kwa ushindi wa tuzo.
Namshukuru Mungu, asante.
Aishi, umepata mafanikio katika kipindi cha kifupi, na ikiwa msimu wako wa kwanza unaingia Simba na unapata mafanikio. Nini siri ya mafanikio yako?
Mi nadhani kwanza nimshukuru Mungu kwa yote ambayo na mafanikio yote ambayo nayapata, lakini pia kuzungumzia na mafanikio ambayo napata, kwanza namshukuru Mungu kwa kuendelea kufanya vizuri, maana hili lilikuwa ni deni ambalo nilishalitengeneza. Ukiangalia misimu miwili nyuma nilikuwa nimepata tuzo hii ya golikipa bora. Kwa hiyo ni msimu wangu wa tatu na mara yangu ya tatu, lakini nikiwa ndani ya Simba ni kikombe changu cha kwanza ambacho nimepata golikipa bora, na pia nimepata golikipa bora ndani ya Simba, na pia tumeweza kutengeneza kupata kombe msimu huu na msimu wangu wa kwanza nikiwa ndani ya Simba. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo nimeyatengeneza na nimeyapata ndani ya Simba kushirikiana na wachezaji wenzangu, maana kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wenzangu, na ukiangalia katika safu ya magolikipa nikisaidiana na Said Nduda, Emmanuel Mseja na Ali Salim golikipa kutoka timu B huyu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeifanya upande wa magolikipa kupitia kocha wetu Muharami, kwa kazi kubwa ambayo kaifanya. Tulipitia changamoto nyingi sana, lakini yote tuliweza kukabiliana nayo na kufanya kazi kubwa, na hatimaye leo hii nimeweza kupata tuzo hii.
Aishi, imezoeleka mara nyingi, imezoeleka mchezaji kutoka klabu moja kwenda nyingine, hususan ukiwa umecheza klabu ile kwa muda mrefu kwenda klabu nyingine inakuchukua muda kufanya vizuri. Tumeona baadhi ya wachezaji Ulaya, tunamwona Gareth Bale bado hafanyi vizuri vile na Real Madrid. Tumeona wachezaji wengi wamekuwa wakiyumba. Msimu wa kwanza na performance hii, unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mchezaji afanye vizuri katika msimu wake wa kwanza? Yaani vitu gani vya kuzingatia ili afanye vizuri akiingia katika timu mpya kwa mara ya kwanza?
Mimi nadhani kwanza tumehama timu, nimehama timu, lakini kwa timu nimebaki kwenye ligi hii tofauti labda na wengine ambao wanatoka ligi moja kwenda ligi nyingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini mimi nimemove kutoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini ni hapa hapa nchini. Kwa hiyo ina maana ligi ya nyumbani naijua na uzoefu nao, japo sio sana, lakini na uzoefu nayo ligi ya nyumbani, na pia ubora ambao nilikuwa nao, na ukijumlisha pia ubora wa timu, ukiangalia safari hii Simba imekuwa na wachezaji wengi bora. Kwa hiyo mnapokuwa wachezaji wengi bora, nadhani kuna kitu kikubwa ambacho mnakitengeneza baina yenu, na kitu ambacho kimetokea Simba. Hakukuwa na ugumu sana, lakini kikubwa ambao ni wachezaji wengi bora ambao tumekutana. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu kuweza kurekebisha na kuweza kuhamasishana ili kuweza kufika malengo. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, na hakika pia tulikuwa na ubora pia wa makocha. Katika nafasi zote tumekuwa na makocha bora ambao wanaweza kukuongezea kitu kutoka pale ulipokuwepo na kuendelea mbele.
Cha mwisho cha kumalizia, labda kama ambacho sijakuuliza, ungependa kuzungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla?
Cha kusema kwamba mashabiki waendelee kutusapoti, waendelee kutupa moyo, na malengo yetu ni makubwa katika klabu ya Simba. Ukiangalia deni kubwa ambalo tuko nalo kupitia msimu unaokuja ni katika mashindano ya kimataifa, lakini pia ukiachana na mashindano ya kimataifa lazima tufanye vizuri katika ligi ili tuweze kuendelea kuwa na mwendelezo wa kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Asante sana na hongera sana.
Nashukuru. Asante.